Okay, Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo mahali popote unaponitazamia online, wale ambao wako online, ningelipenda siku ya leo niweze kushare na wewe mambo machache, ingawaje nataka kuongea na wale ambao wanaume wanaohitaji kuoa. Nahitaji kuongea na wanaume ambao wanahitaji kuoa, na kuna mambo kadha wa kadha ambayo ninahitaji kuyaongelea, ama sifa za mwanamke ambaye inakupasa umuoe wewe kama kijana, wewe kama mwanaume ambaye uko tayari kwa ajili ya kuingia kwenye ndoa. Ni mambo kama matano hivi ambayo nahitaji kuongea siku ya leo kwa wale ambao wanahitaji kuingia kwenye ndoa. Jambo la kwanza, inakupasa ujue ya kwamba tafuta mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Mwanamke ambaye ni mcha Mungu. Sababu nikuambie mwanamke ambaye ni mcha Mungu, habari za kuoa na kuolewa sio contract, sio jambo la mwezi, mwaka, miaka 2, hapana. Maandiko inatuambia kwenye Biblia ni kifo ndicho kitakacho watenganisha. Ni kifo ndicho kitakacho watenganisha. Vitu vya kuoa na kuachilia, unaoa na kuachilia, kuna vitu unavikosa kuvielewa ama unakosa kwenye kuchagua, kujua ni aina gani ya mwanamke ambaye unapaswa kuwa naye. Ukioa mwanamke mcha Mungu, kuna baadhi ya mambo mengine hofu ya Mungu itamzuia kuyafanya ama kuyatenda. Hofu ya Mungu itamzuia kuyafanya ama kuyatenda. Jambo lingine, awe mke ama binti anayekula na kushiba. Awe binti ama mke anayekula na kushiba. Ninaposema anayekula na kushiba, ninamaanisha wakati mko chumbani ama maeneo yenu ya kupumzika. Wakati mko kwenye maeneo yenu ya kupumzika, pale awe mke anayekuambia mimi nimeridhika, mimi niko sawa, sihitaji tena. Na ukisisitiza sana, huenda hata akakasirika kwa sababu haumuelewi. Kama bado nyinyi ni vijana ama ndio mnaanza, saa zingine huenda ukakosa kumuelewa ama hata pia wewe ukamkasirikia kwa sababu mbona anakataa. Lakini nataka nikuambie kesho ndio utaona umuhimu wa huyo mwanamke, kwa sababu kama utaoa mke mwenye anakula bila kushiba, nataka nikuambie kesho pia utaona hiyo matatizo. Wakati ndio umemuoa utaona hii ndio sawa, tunapelekana, tunaenda marathon hapa, hakuna kupumzika, hakuna kulala. Lakini mtoto atakapopatikana mmoja, utaanza kuona matatizo, kwa sababu wewe kama mwanaume, wakati majukumu yataanza kuongezeka, hayo mambo yatakuwepo, yes, lakini hautaweza kuyatekeleza vile uliyatekeleza mkiwa wawili, kwa sababu sasa uko na mambo mengine ya kushughulikia, na utapata ya kwamba mnapopata mtoto wa pili, huyo mwanamke kama alikuwa wa kukula na kutoshiba, ataenda nje ya ndoa, ataenda nje ya ndoa vizuri sana. Na wanawake wa aina hiyo hata sio rahisi apitishe watoto wawili, ni mtoto tu mmoja, ama akienda sana wa pili anaenda nje ya ndoa. Na hiyo ni tuseme ni kipindi cha miaka 2, ikienda sana ni miaka 3, ataanza kuenda nje ya ndoa. Kwa sababu gani? Hautimizi majukumu yako yale ulikuwa unatimiza, na yeye ni mtu wa kula na kutoshiba. Lakini yule mwanamke anayekula na kushiba, Saa zingine utaona, ah, huyu mbona mimi nataka tuendelee na yeye hataki. Hii mambo sio mazuri, lakini ni kwa faida yako. Acha nikuambie jambo lingine kama mwanaume. Ni heri maybe uwe na kauzuni ama ukasirike kidogo kwa sababu wajakufanyia vile ulikuwa unataka zaidi, kuliko ushare, kuliko wewe kama mwanaume kushare mke wako na mume mwingine. Inaumiza sana, inaleta maumivu makali. So chagua ni maumivu ya namna gani unayoyatarajia. Maumivu ya kushare na mume mwingine ama maumivu kiasi. Hayana maumivu yale. Si eti ya kwamba hakupi, unapewa, lakini yeye anakula na kushiba. Mara moja ama mbili anasema niko sawa, tena mpaka kesho. Si eti ya kwamba amekataa, tena mpaka kesho. Ama uende hiyo marathon alafu kesho wakusaidie na mtu mwingine, nione utasikia namna gani. So hakikisha ni mke anayekula na kushiba. Jambo lingine, awe mwanamke ambaye ni mpole, mpole na sio mpole sana, kwa maana upole sana unageuka kuwa ujinga pia. Awe mwanamke mpole kiasi, kwa sababu wanaume hawatupendi kelele, na kama utaoa mwanamke mwenye mdomo sana, jua kwamba hautalala, utapigiwa kelele mpaka ushangae. Mkipitana kidogo kwenye mazungumzo, mkosa kuelewana kwa jambo fulani, ataongea usiku kucha. So chagua mwanamke mpole kiasi, sio muongeaji excess. Yeah. Mpole kiasi, mwenye atakupea amani na utulivu. Jambo lingine, mwaminifu. Awe mke mwaminifu. Akikwambia yuko sokoni, kweli yuko sokoni. Yuko kwa dada yake, yuko kwa dada yake. Awe mwaminifu. Uaminifu pia ni jambo la muhimu sana kwa mwanadamu yoyote, awe wa kike au wa kiume, ni jambo la umuhimu sana. Awe mwaminifu, yaani kwa mambo mtakayokuwa mnaongea kwenye ule uchumba, kwenye kule ile harakati, kama bado hujamchukua, hakikisha maneno yake mengi ni ya ukweli. Licha mwanadamu yuko complicated, lakini at least 70% ama 65 ya maneno yake yawe na ukweli, yawe na ukweli ndani yake, itakuwa ni bora zaidi. Alafu jambo ambalo ni la mwisho, awe msafi. Mke anahitajika awe msafi, awe anayejituma kwenye usafi, kwa sababu ukioa mwanamke ambaye sio msafi utakuwa taabani. Watoto wako, nyumba yako haitakuwa ya kuvutia. Lakini anapokuwa msafi, ataanza yeye mwenyewe kwa mwili wake, watoto wake, mpaka kwako kama mume wake, atakutengenezea nguo zako kwa wakati, hautatembea mchafu mchafu. So awe mwanamke msafi, na hata mnapokuwa pale chumbani utafurahia, hautasikia harufu zingine za ajabu ajabu. Hapana. So awe mke msafi pia. Sio ile nguo ulimuacha nayo asubuhi, ukirudi jioni ndio yenye bado ako nayo, hataweza kukuvutia. So lakini ukirudi unapata akawa msafi, akaoga, akabadilisha nguo, kuna uwezekano mara nyingi atakuvutia unapokuwa pale nyumbani, utatamani kukaa karibu naye, utatamani kupiga naye story, atakuvutia kwa mambo kadha wa kadha. So usafi pia ni jambo la muhimu, asiwe mvivu kwenye maeneo hayo ya usafi. So nataka tu kusema Mungu wa amani awabariki sana na watende mema. Na unaposikia klipu hii ama video hii ikikubariki, unaweza share na marafiki zako, huenda pia anahitaji ama hajui afanye nini, na pengine hajui atapata wapi habari kama hizi, unaweza ukamfikishia na ikawa ya baraka, na mnapo subscribe inakuwa ya baraka. Mungu wa amani awatende mema. Ninawapenda, ninawaombea.
Mahali popote mlipo, shalom shalom. Barikiwa sana. Majina yangu naitwa Samuel Ombucha. Barikiwa sana. Amen.